Mi nilisema tutaanza kwa kuconnect dots mpaka pale watakapoamua kusema wenyewe ni wapenzi, Harmonize pamoja na Poshy Queen. Leo Poshy Queen anatuleta kwenye mstari kwamba Harmonize ndo adamu wake, yani Harmonize ndo kipenzi cha moyo wake. Ameamua akubali. Unajua haya mambo yana muda, basi haya mambo kuna muda utayaficha, mwisho wa siku utaona mpaka kama sioni raha ile ambayo nilikuwa natarajia kuipata. Let me go public. So yeah, ameamua mwenyewe kutuwekea wazi tena kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye followers milioni 1, watu milioni 1. Na pengine watu wengine waliomfollow washafariki na nini, so tunasema watu kama 500,000 na zaidi kupitia ukurasa wake wa Instagram wameshaiona hiyo taarifa. Poshy Queen ashaamua kuweka mambo hadharani. Kwa kaka Konde kama atataka aendelee kuficha ficha, it's okay, lakini kwa Poshy Queen hata Harmonize hajataka kuficha ficha. Yes, ndo aliposti ile video though hakuandika maneno fulani mazuri, ila alisema kama vipi amuoe au amweke kwenye moja kati ya video zake. Hey, karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Always niko hapa, niko na Mtashi Motors. Hawa bana wanapatikana Kachumbe, wanapatikana Makumbusho. Chumbe Road. Ukifika pale utapata gari aina yoyote ambayo unaihitaji, na kama ikitokea umefika pale na gari unayoitaka hamna, basi watakusaidia kuagiza kutoka nchi yeyote, I mean, nchi yoyote duniani. Yes, utaagiza na utalipia asilimia 50 tu ya gharama za gari yako, and then baada ya kumaliza ukapata gari yako utamalizia asilimia nyingine. So make sure unawacheck sahi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanafahamika kama mtashi_motors, au wapigie kupitia simu namba 0717 721 200 712 221. Make sure unawacheki ili mambo yaende sawa. Sasa bana, kama nilivyokuambia, Poshy Queen ameamua aende live, aseme kabisa kwamba Harmonize ni kipenzi cha roho yake. So yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost picha ya Harmonize na kuandika Adamu wangu mimi hapa. Adamu wangu mimi hapa. Afu akaweka emoji fulani vya kopa. Ngoja nikasome comment mimi haraka haraka kabla hazijafungiwa. Naona comment za watu wengi. Kuna huyu anaitwa Emmanuel Kilinda, eti kumbe kweli, alafu akacheka. Kuna mwingine anaitwa Jonah Autospare anasema muwe sasa kama kina Meet Us. Sijui akina nani. Kuna mwingine anasema Harmonize ni mnafiki sana, sio wa kumtilia maanani kivile. Unayapotosha penzi la watu. Dalali Bagamoyo anasema mapenzi au basi. Uncle Twahir yame amenyosha mikono kwamba amekubaliana na penzi. Fai Dashan anaitwa sijui Fai Dashan, ila Fai_Dashan ameandika mbona kama kiki, akacheka. Kuna Julia Nyange anasema DJ is typing in Portuguese language. This girl is crazy. Anyways, anajaribu kusemea hali ya DJ7 huko aliko, kwa sababu unajua DJ7 amekuwa akionyesha wazi wazi kwamba anachukizwa sana sana na wherever it is, anachukizwa na kinachoendelea kati ya Harmonize pamoja na Poshy Queen. So huyu dada anaitwa Julia Nyange anasema DJ is typing in Portuguese language, alafu akacheka. Anyways, all in all it's all good. Kama watu wameamua kupendana wenyewe, hayo mengine hayatuhusu, lakini kwa DJ7 sidhani kama naichukulia kama ambavyo sisi tunaichukulia. Unajua, rumor has it, it's not rumors, kwa sababu DJ7 mwenyewe ndo alianza ku accuse Harmonize amemchukulia mwanamke wake, though hakumtaja jina moja kwa moja, lakini ukiconnect dots kwa vile vyote ambavyo alikuwa anasema, unarudi pale pale ni kwamba Harmonize amemchukua Poshy. Actually Poshy na DJ7 walikuwa ni wapenzi. Hizo rumors zilikuwepo, japo wenyewe walikuwa wanakataliana kataliana, lakini wameonekana mara kadhaa sehemu za starehe kama wapenzi, you understand? So watu wana judge Harmonize, tunajua kweli unapenda mizigo, lakini ndo uchukue mwanamke wa DJ wako, that's not fair. Unaona? Okay, Poshy amemposti Harmonize akamwekea na wimbo juu, wimbo wake sijui unaitwa. So mambo ni mengi, muda unatosha.
Kila kitachoendelea tutakuja kukwambia hapa, lakini ndo hivyo. Hawa bana, huyu anaitwa Rebi kasa wacha we, kaweka emoji ya fire. That's good. Kuna huyu mshikaji anaitwa Fidele Kahezi kamtagi DJ7. Imagine 7 alisema msimtagi. Oh Jesus. Afa kaandika pole brother, hili nalo litapita pia, usijali. Wanawake wenye makalio makubwa ni wengi sana mjini, tafuta mwingine tu. Okay. Kuna mwingine sasa, he, kaweka emoji za love. MB Saluma anasema hatimaye umebana ukaachia mapenzi kikohozi. Koho, koho. Hatari. So Poshy Queen ameamua kwenda public, na kama ambavyo siku zote huwa nakwambia, this kind of lifestyle, it's not Poshy's life. So I don't know what happened mpaka Poshy ameamua kuingia kwenye hizi mambo za show business, lakini I know this is Harmonize effect. I call it Harmonize effect kwa sababu you can't ignore it. Yani ukiwa na Harmonize huwezi kuignore mambo ya publicity, huwezi hata kidogo, kwa sababu ni mshikaji ambaye amekuwa akiitumikia hiyo showbiz. So kwa vyovyote vile kama unahusiana na yeye, uko kwenye maisha yake, itakubidi kwa sababu uliye naye anafanya hizo vitu, lakini ikawe heri bana, japo hiyo kunyang'anyana hatujui situation yake, lakini we don't like it. Ile ya kunyang'anyana nyang'anyana, lakini tunapenda tukiona watu wanapendana kweli. Sasa sio mambo ya kufanya kama kiki sijui nini. Tunapenda sisi tukiona watu wanapendana. In fact mi napenda kuona watu wanapendana. Mi napenda mapenzi, yani watu wapendane. Hakuna sababu ya watu kuchukiana, na hata mkiachana msichukiane vile vile, japo inauma, lakini inabidi uzoee, you understand? So Poshy Queen na Harmonize, okay, you will rate this couple, but me naona wako sawa sana, wako sawa sana, na unaona wako sawa. Sina maana kwamba aliyekuwa naye Harmonize kuendana naye au aliyekuwa naye Poshy kuendana naye, nope. Maana yangu ni kwamba tuachane na yaliyopita, tuangalie yaliyopo, tugange yajayo. So they are good together. Kama ikiwa bariki wakafikia hatua wakavishana pete za uchumba and then bebe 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 ndoa, that's cool, that's good, kwa sababu ndo kitu ambacho tunatamani kukiona kwa wote. Sidhani kama anaweza kumfanya Poshy kama alichokuwa anamfanya Kajala, kuzunguka naye kila sehemu as his manager, kwa sababu Poshy ana biashara zake pia, you understand. Sasa sijui kama atakuwa willing kuacha biashara zake kuzunguka na mpenzi wake. I don't know it yet. Anyways, kama una lolote unajua kwa kuacha comment yako. So nenda huko acha comment yako. Mimi ni Sarafina Jerry, mimi ni Bintu Jerry. Bye.